Fikiria kwa sekunde chache tu kubadilisha maombi yako kuwa maunganisho yenye nguvu ambayo kweli huleta majibu na mabadiliko makubwa maishani mwako. Je, unajua kwamba kuna siri tatu rahisi lakini zenye nguvu sana ambazo zinaweza kuboresha kabisa jinsi unavyomsifu Mungu na kuifanya maombi yako kusikika kwa uwazi na moja kwa moja? Katika video hii nitakufunulia siri hizi tatu za nguvu za maombi yenye mafanikio, siri ambazo watu wengi hawazijui, lakini zinaweza kubadilisha kila kitu kwako. Kwa hivyo, kaa nami hadi mwisho, kwa sababu ugunduzi huu unaweza kubadilisha imani yako na maisha yako kiroho milele. Na kama unataka kupata maudhui zaidi yatakayokuinua roho na kuimarisha uhusiano wako na Muumba, usisahau kujisajili sasa kwenye channel na zima kengele ili usikose vidokezo vyote muhimu. Katika maisha ya kila siku, tunapopata changamoto, shida au tunapohitaji msaada wa kiroho, jambo moja ambalo watu wengi huja kwa ajili yake ni maombi. Maombi ni mawasiliano yetu na Muumba, na ni njia ambayo huleta tumaini, nguvu na mabadiliko ndani yetu. Lakini, je, umejiuliza mara ngapi maombi yako yamekuleta matokeo unayotaka? Au labda unajiuliza ni nini siri za kuomba maombi yenye mafanikio ambayo watu wengine wanajua, lakini wewe bado hujajifunza? Katika makala hii nitaelezea kwa undani sana siri tatu za nguvu za kuomba maombi yenye mafanikio ambazo zitakusaidia kufungua milango ya baraka na majibu ya maombi yako. Siri ya kwanza ni imani isiyoyumba. Hii ni hatua ya msingi kabisa katika kuomba maombi. Imani haina maana tu kuamini kuwa Mungu yupo au kwamba maombi yako yatajibiwa tu kwa bahati mbaya. Imani isiyoyumba ni kuamini kwa dhati, kwa moyo wote, kwamba kile unachoomba ni halali na kwamba Mungu anakusikiliza. Fikiria huu mfano: mtu anapomwomba rafiki wake msaada, lakini anahisi kama rafiki huyo hatamsaidia au anataka kumtazama kwa shaka, basi labda hangejibu. Vivyo hivyo katika maombi, muktadha wa imani dhaifu unaweza kuzuia majibu ya maombi yako kuja kwa wakati wake au kwa namna unavyotegemea. Ni muhimu kuweka imani kama nguzo thabiti. Imani hii haitokani tu na kuamini peke yake, bali inatokana na ufahamu wa kuwa mabadiliko katika maisha yako yanategemea uwezo wa kuomba kwa moyo mzima na kuamini. Kwa maana nyingine, imani ni kama miale ya mwanga unaowaka giza ndani ya nafsi yako. Hata wakati unaonekana kuwa mambo hayaendi sawa, imani isiyoyumba itakuongoza kuendelea kuomba, kwa sababu unajua kwamba kuna mpango mkubwa zaidi unaoendeshwa na maombi yako si ya bure. Kwa mfano, kwenye Biblia au vitabu vingine vya kiroho, kuna simulizi nyingi za watu waliomba kwa imani isiyoyumba na wakapata majibu makubwa, hata kama walipata kuchelewa. Hii ni ishara kwamba imani haina uhusiano wa moja kwa moja na muda wa jibu, bali ni imani katika mchakato mzima wa maombi na maisha. Sasa tukiongelea siri ya pili, tunafika kwenye kusali kwa moyo wa unyenyekevu na uwepo wa dhati. Maombi yasiyo na unyenyekevu mara nyingi hayajitoshelezi. Kwa kweli, unyenyekevu ni kuonyesha kwamba unatambua kuwa wewe si mrefu wala mwepesi wa kuamua yote, na kwamba unahitaji msaada wa juu zaidi kuliko uwezo wako wa kibinadamu. Kujisifu au kuomba kwa dharau au kujiona wewe mwenyewe ni mzuri kuliko wengine hupunguza nguvu za maombi yako. Unapomwomba Mungu kwa moyo ulio wazi na unyenyekevu, unakuwa tayari kukubali jibu lolote, hata kama halikuambii maneno unayotarajia. Hii ni sehemu muhimu sana kwa sababu mara nyingi watu wanapiga maombi wakitaka tu kupata kile wanachotaka bila kuzingatia ikiwa ni bora kwao au sio. Maombi yenye unyenyekevu yanaonyesha kuwa unaelewa hekima kubwa, kwamba kuna nguvu kuu inayotawala ulimwengu na wewe uko tayari kuishi kulingana na mpango wake. Unyenyekevu huu huleta amani ndani yako, kwa sababu hupati usumbufu wa kujiuliza kwa mara kwa mara, je, ni kwa nini Mungu hajajibu bado? Kwa kuwa umeweka moyo wako wazi, unaacha woga na wasiwasi, na maombi yako yanakuwa na nguvu zaidi. Pia kusali kwa moyo wa unyenyekevu hutoa nafasi ya kuungana kwa kweli na roho yako na kuwa na mazungumzo ya kweli na Mungu badala ya maombi ya kawaida tu.
Unapofanya hivyo, unaelewa kuwa maombi sio tu ombi la maneno, bali ni hali ya moyo na nia ya kubadilika na kukubali mabadiliko. Hii inazidisha mvuto wa maombi yako na kuleta hali ya amani ya ndani hata kabla ya jibu kutokea. Siri ya tatu ambayo ni ya muhimu sana ni kuomba kwa uaminifu na kwa nia ya kutenda mema. Hii ina maana kwamba unapaswa kuwa na nia ya kweli ya kufanya mema, kuishi maisha yenye maadili na kufuata mwongozo wa haki na upendo. Maombi yenye mafanikio si yale yanayomwomba Mungu tu vitu kwa ajili yako binafsi, bali ni maombi yanayobeba pamoja ahadi ya kubadilika na kutimiza majukumu yako ya kila siku. Hii ni tofauti kubwa kwa sababu inathibitisha kuwa umekuwa mtu wa kufikiri zaidi, mtu mwenye dhamira na nia ya kweli ya kufanya mambo kwa usahihi. Kukaa na moyo wazi na nia nzuri kunajenga uhusiano mzuri na nguvu kubwa ya kiroho. Inafanya maombi yako kuwa zaidi ya kitu cha kugusa uso wa Mungu, bali kuwa chombo cha mabadiliko ya kweli katika maisha yako na jamii yako. Kwa mfano, unapomwomba Mungu msaada wa kuwa mtu bora, unapaswa pia kuonyesha jitihada zako za kuwa na tabia njema, kusaidia wengine na kuishi kwa nidhamu. Hii huonyesha kuwa maombi yako ni ya kweli, hayana doa na yanachangia kuleta mwanga na amani sio tu kwako, bali kwa watu waliokuzunguka pia. Kupitia siri hizi tatu, imani isiyoyumba, unyenyekevu wa moyo na nia ya kutenda mema, utaweza kufanikisha maombi yako kwa nguvu zaidi, kwa haraka zaidi na kwa amani kubwa. Hata hivyo, si tu kufahamu hizi siri, bali pia kuzitumia kila siku na kuziishi. Kuomba sio tu tukio la mara moja, bali ni mtindo wa maisha. Ni mchakato unaotaka uvumilivu, moyo wazi na roho inayotaka kubadilika. Katika maisha yetu ya kisasa, tunakutana na mengi vinavyotufanya tukose amani ya ndani, tunahisi kuchanganyikiwa na mara nyingi hatuoni maana ya maombi yetu. Lakini kwa kuzingatia siri hizi tatu, tunajifunza kwamba maombi ni zaidi ya maneno tu. Ni hali ya moyo, mtazamo wa maisha na njia ya kufikia mabadiliko ya kweli. Ukizipata na kuzitumia, maombi yako yatakuwa silaha ya nguvu isiyo na kifani itakayokuwezesha kuishi maisha yenye maana, furaha na mafanikio. Natumaini nakala hii imekusaidia kuonyesha kwa kina na kwa njia rahisi siri hizi tatu za maombi yenye mafanikio. Kumbuka, kila siku ni fursa mpya ya kuomba kwa moyo safi, kujiweka wazi kwa hekima na kuishi kwa nia njema. Usikate tamaa, usiwe na shaka, bali simama imara na endelea kuomba kwa nguvu, kwa unyenyekevu na kwa nia ya kweli ya kubadilika. Hii ndiyo njia ya kuleta mabadiliko ya kweli maishani mwako. Asante kwa kutazama hadi hapa. Ikiwa ungependa kuona mafunzo zaidi ya kiroho yanayokusaidia kuimarisha imani yako na kuboresha maombi yako, hakikisha unabonyeza kitufe cha jisajili sasa na ujisajili kwenye channel hii. Pia napenda kusikia kutoka kwako, andika maoni yako hapa chini. Niambie ni siri gani unayopenda zaidi au maswali yoyote unayokuwa nayo kuhusu maombi. Usisahau kushiriki video hii na marafiki na familia, ili pia wao wapate faida ya siri hizi za maombi yenye nguvu. Tushirikiane kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha yetu.